Naam, nilikuarifu hapo awali kwamba hapa KBC Channel 1 hatuchagui miji na wala hatubagui vijiji. Tunapenya kote humu nchini ili tuweze kukuarifu yale yanayoendelea hapa nchini. Sasa tuangazie masuala ya kaunti. Haya, wakazi wa eneo bunge la Magharibi kaunti ya Kilifi wametoa wito kwa serikali kuimarisha usambazaji wa maji na chakula. Nitakuletea taarifa hizo za kaunti hapo baadaye, baada ya taarifa hii ambayo Wakenya tangu sheria ya kutovaa barakoa ilipopitishwa Wakenya wamefurahia, lakini pia ujue ni jukumu lako kwamba wahitajika kwamba kujihadhari, bado ugonjwa huu hunasi. Tuangazie masuala ya COVID. Watu 11 wamethibitishwa kuambukizwa ugonjwa wa COVID-19 katika muda wa saa 24 zilizopita kutoka kwa sampuli 5218 zilizopimwa. Kiwango cha maambukizi kimefikia asilimia 0.2. Miongoni mwa visa hivyo vipya, watano ni Wakenya na sita ni raia wa kigeni. Wagonjwa 198 wamepata nafuu kutokana na ugonjwa huo na kufikisha idadi jumla ya watu waliopona humu nchini kufikia watu 317,665. Hakuna kifo kilichonakiliwa leo na idadi ya walioaga dunia humu nchini kufikia sasa inasalia 5644. Kwingineko, dozi milioni 17.1 za chanjo dhidi ya COVID-19 zimetolewa humu nchini. Kwa mujibu wa takwimu za chuo kikuu cha Johns Hopkins, zaidi ya watu milioni 455 wameambukizwa ugonjwa huo humu nchini, humu kote ulimwenguni, huku watu milioni 6 wakiaga dunia.